Na wakati huo huo, karne ya sasa, umuhimu wa elimu kwa watoto wa kike bado inaendelea kupiganiwa. Maeneo ya kaskazini mashariki mwa Kenya, nafasi ya mtoto wa kike kujiunga na shule huwa ni ndogo. Ndio maana sasa mashirika mengi hujitokeza kusaidia ili kuhakikisha mtoto wa kike habaki nyuma. Katika jimbo la Garissa, shule ya wasichana ya Umulkheir ni mojawapo ya shule nyingi na nyinginezo na kituo cha kuokoa wasichana waliokosa nafasi ya kusoma. Huba Abdi ana maelezo zaidi tena.
Akiwa na miaka 15, Ismahan Abdinasir anatoka katika jamii ambayo wanawake hubaguliwa. Yeye ni mwanafunzi wa darasa la 8 na ni miongoni mwa mamia wasichana waliopata fursa ya kusoma na kukwepa kutumiwa katika shughuli za nyumbani, hasa nyakati za kiangazi.
Watoto wa North Eastern wako na shida na masomo kwa sababu kama North Eastern iko na shida ya maji. Sasa watoto badala watume shule, mama anamwambia mtoto abaki nyumbani aende akamchotee mama maji. Sasa mtoto anaweza akapata masomo kwa hivyo.
Kulingana na msimamizi wa shule hii ya wasichana ya Umulkheir iliyoko chini ya usimamizi wa shirika la Womankind, wengi wa wasichana wanaosoma ni mayatima na mara nyingi wao hulenga kuwasaidia watoto hawa ili kuzuia ndoa za mapema na hata kutumika nyumbani kwa kuwa hawana wazazi.
Hawa wasichana wanasaidiwa na Womankind ndio wapate fursa ya kusoma, kupata elimu, ndio wakienda nje ama wakikaa nje hawatapata hii fursa kama hii.
Hawa Abdirahman aliletwa katika shule hii akiwa na umri wa miaka 5 pindi wazazi wake walipofariki. Kupitia shule hii alipata fursa ya kusoma na kisha kujiunga na taasisi, lakini sasa amerejea katika shule hii tena kurudisha mkono kwa kufanya kazi ya kusimamia wasichana hawa katika bweni.
Education wamenisaidia mpaka college, na sasa hii nimerudi kwao kufanya kazi na wao. Niko na furaha sana na nataka kusaidia wasichana wadogo wadogo na wao benefit vile mimi nimefundisha.
Na japo jamii ya Wasomali bado haina uhakika iwapo mtoto anafaa kujiunga na shule, mwalimu mkuu wa shule hii Alex Sikuri anasema mara nyingi wao hulazimika kuzungumza na wazazi kuhusu umuhimu wa elimu, kuwe na ukame au hata mafuriko, nafasi ya mtoto wa kike kusoma bado ipo.
Sababu ya wanafunzi hao kuwa wasichana, na pia kuna tamaduni nyingi sana ambazo zinawafanya mtoto msichana asitiliwe maanani katika sehemu hii. Kwa hivyo tunakuwa kila wakati tunaongea na wazazi hawa na pia jamii kwa ujumla kuhusu umuhimu wa mtoto msichana na haswa yule msichana ambaye amesoma.
Jamii ya Wasomali katika kaskazini mashariki mwa Kenya bado inaendelea kuwanyima watoto wa kike nafasi ya kupata elimu, lakini kituo cha Umulkheir ambapo pia ni shule ya msingi imewapokea vyema mamia ya watoto wa kike na kuwakaribisha katika kituo hichi ambapo wanapata elimu. Huba Abdi, VOA, Garissa.